Naam, siasa za Kenya zinaendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo na ikishuhudiwa vinara wa uchaguzi wa mwaka huu wakiendelea kufika katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuwafikia wapiga kura wa Kenya ambao watakuwa na nafasi ya kufanya maamuzi Agosti mwaka huu. Na tunapozungumzia vinara wa siasa za Kenya kwa hivi sasa ni naibu rais William Ruto pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambao wapo wanaambatana na wanasiasa mbalimbali maarufu waliounga mkono kambi za upande wao. Lakini katikati ya siasa za Kenya kulikuwa na kesi inayoendelea ya BBI. Huu ni mchakato wa makubaliano ya kuleta maridhiano ya kitaifa uliokuwa unagusa pia marekebisho ya baadhi ya vipengele kwenye katiba ya taifa hilo. Lakini ni uamuzi wa mahakama ya juu ya Kenya kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikiuka katiba katika kuleta mchakato huo. Sasa pamoja na mambo mengi ambayo tutajadili leo hii katika siasa za Kenya na mwendeleo wa yanayotokea kwenye siasa hizo, tutaangalia ni kwa namna gani uamuzi huo wa mahakama ya juu unaleta athari zozote kwenye siasa za Kenya zinazoendelea kuelekea mwezi Agosti, ambapo ndipo Wakenya watapiga kura rasmi ya kuchagua rais ajaye wa taifa hilo, kwa sababu Uhuru Kenyatta anamaliza muda wake. Mimi ni Raymond Nyamwihula, lakini tunao wageni wawili, na awali ya yote nitaanza na wakili Martin Oloo ambaye ni mchambuzi wa siasa. Wakili Oloo, tunashukuru sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu, na tuanzie katika swala hili la BBI. Mahakama iliamua nini katika baadhi ya maeneo muhimu ambayo unaweza ukatupitisha kupitia kipindi hiki ili tujue kabla tujaingia kwenye mjadala wa siasa zinazoendelea huko Kenya?
Asante sana kwa mwaliko ndugu Raymond, na nianze na kusema hivi kwamba mahakama kuanzia mahakama ya High Court na baadaye ya rufaa na sasa ya Supreme Court wameamua mambo mengi, lakini ya muhimu yalikuwa masuala kama manne matano. La kwanza, rais wa taifa la Kenya anaweza kuanzisha mkakati wa kubadilisha katiba. Pili, katiba hii ya Kenya inaweza kubadilishwa ama haiwezi kubadilishwa, huku wakisema wengine kwamba kuna basic structure, yani kuna muundo msingi ambao hauwezi kubadilika. Tatu ilikuwa ni jambo la kuuliza kwamba iwapo katiba hii itaweza kubadilishwa, ni mbinu gani inaweza kutumika? Ni mbinu za kipengele baada ya kipengele ama ni masuala kadhaa ambayo yanaweza kuletwa? Kwa hivyo kwa mambo muhimu ambayo yalizungumziwa na mahakama kuu, jambo la kwanza kabisa ni swala hili la kuna uwezekano kwamba katiba hii haiwezi kubadilishwa. Ikasemekana la, hamna jambo hili la muundo msingi ambalo linatuhusu sisi, kwa sababu ukiangalia katika ukurasa wa 16 katiba inanuia kwamba inaweza kubadilishwa. Kwa hivyo jambo hilo ndilo lilikuwa gumu sana, kwamba katiba inaweza ama haiwezi kubadilishwa. Mahakama ikasema kwamba inawezekana katiba ibadilishwe.
Inawezekana.
Kwa hivyo la muhimu ni kwamba iwapo itabadilishwa, ni mtindo gani ama ni njia gani itakayotumika? Ndio maana ikasemekana labda BBI haikutumia hiyo njia, licha ya kwamba kulikuwa na uwezekano wa kubadilisha katiba, haikutumia njia hiyo. Ndio ikasema kwamba njia hiyo haikuwa ya kikatiba.
Aha. Sawa sawa, tunashukuru kwa utangulizi wa wakili Oloo. Lakini pia tunaye Dr. Brian Wanyama ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kibabii kule Bungoma. Bila shaka Dr. Wanyama, umesikia utangulizi wa alichotupitisha wakili Oloo kuhusiana na maamuzi ya mahakama. Sasa baada tu ya jopo la majaji saba wakiwa wanaongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutangaza uamuzi huo, Wakenya wamepokeaje?
Nafikiri vile kwanza namshukuru ndugu yangu Oloo kwa jinsi ambavyo ameweza kuchanganua masuala hayo ya kikatiba na BBI, hasa BBI. Kwa jumla ni kwamba Wakenya nafikiri wamekuwa katika hali nusu bin nusu katika kupokea ile maamuzi yaliyotolewa na koti, na wengi wameunga mkono uamuzi wa koti, na kwa sababu imethibitisha pakubwa kwamba koti za Kenya zinajisimamia, koti za Kenya hazitegemei mtu yeyote, na koti za Kenya ziko huru. Kwa hivyo kwa jumla ni kwamba ule uamuzi ulipokelewa vizuri kwa sababu ulithibitisha wazi kwamba koti za Kenya chini ya Martha Koome ziko huru. Nafikiri hilo lilikuwa ni jambo kubwa kubwa kabisa, kwa sababu uamuzi ulikuwa umefanywa na koti za chini, Court of Appeal pia ikafanya uamuzi, na sasa hii ilikuwa ni Supreme Court, court kubwa kabisa hapa mjini Kenya. La muhimu hapa ni kwamba koti zimethibitisha, mahakama imethibitisha kwamba yako uhuru. Kwa hivyo hata siku zijazo pengine kukuwepo na kesi kotini, ziwe za ubunge, ziwe za MCA, ziwe za urais, Basi nafikiri mahakama imejipatia jina zuri na kuonyesha raia wa kawaida kwamba wako tayari kuweza kusimamia ukweli na wako uhuru katika utendaji kazi wao. Nafikiri hilo ndilo jambo maalum ambalo limejitokeza kutokana na huo uamuzi wa Supreme Court.
Wa mahakama. Aha, sawa sawa Dr. Wanyama. Je, kwa jicho la kiuchambuzi unadhani nini kinawezekana kwa kauli ya kambi ya William Ruto kwamba wanataka ukaguzi wa fedha zilizotumika kufadhili mchakato wa BBI? Unatazama vipi hili linatekelezeka?
Kwa kweli madai haya yametolewa na kundi hili la Daktari Ruto kwamba hela nyingi sana zimeweza kutumika katika mchakato mzima wa BBI. Na nafikiri ni njia moja ya kuweza kumuuliza mkaguzi mkuu wa serikali aweze kukagua hizo hela ili raia wa Kenya waweze kujua ni hela ngapi zilitumika, kwa sababu mchakato mzima wa BBI ulipigwa debe kwa karibu kabisa na Rais Uhuru Kenyatta, huku akimunga mkono aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kwa hivyo la mno hapa ni kwamba kwa sababu kesi ilitupiliwa mbali na maamuzi ilikuwa ni kwamba BBI sio halali, basi ndilo kundi hili la Daktari Ruto limeamua kuvalia njuga swala hili ili kumrai mkaguzi mkuu wa serikali aweze kupitia hizo hesabu ndio raia waweze kujua ni hela ngapi zilitumika. Kwa sababu kwa jumla nafikiri jambo ambalo Dr. Ruto anajaribu kuliweza kuwasilisha ni kwamba BBI, hela ambazo zilitumika kwa BBI pengine zingetumika kwa njia nyingine, na pili ni kwamba ni pesa ambazo ziliharibiwa. Kwa hivyo wale wote waliohusika pengine kwa njia moja au nyingine waweze kuwajibika kwa swala hilo.
Aha, sawa sawa, nitarejea kwako Dr. Wanyama. Nirudi kwako tena wakili Oloo. Tumemsikia Dr. Wanyama akituambia mtazamo wake juu ya hiki ambacho kimesemwa na kambi ya Ruto kwamba sasa ukaguzi ufanyike wa zile fedha zilizotumika kufadhili mchakato wa BBI. Kambi ya Odinga inasema nini baada ya uamuzi wa mahakama?
Sijui wanasema nini kuhusu swala hili la matumizi. La muhimu hapa ni kwamba kama mahakama ingetaka hela zilizotumika ziweze kurejeshwa, mahakama ingeamuru hivyo. Kwa sababu mahakama haijaamuru, sidhani kwamba mtu yeyote anaweza kusema kwamba matumizi ya hela yalikuwa ni mabaya, kwa hivyo lazima hela zirudishwe. Zitarudishwa ngapi na kipi kilikuwa kibaya? Ni kawaida kusema kwamba mkaguzi mkuu wa matumizi ya hela ana uhuru wa kuweza kukagua hela zozote za umma ambazo zimetumika, hata zikiwepo za BBI. Kwa hivyo sio jambo la yeye kuambiwa wala si jambo la yeye kushurutishwa. La muhimu hapa ni kwamba jambo hili linawekewa siasa na mababe hawa wa kisiasa wanataka kulitumia kwa njia ambayo haifai. Sidhani kwa upande wake Raila ama kwa upande wake Rais Uhuru Kenyatta wamewahi kujibu swala hilo, lakini hizo ni siasa, ni madai ya kisiasa na unaacha hivyo hivyo ya kisiasa.
Sawa sawa, tuziangalie sasa kampeni za vinara hawa wawili kwa jicho la kiuchambuzi, na baada ya haya yote yaliyotokea kwenye BBI. Ilielezwa mwanzoni kwamba huenda kitakachoamuliwa na mahakama ya juu ambao ni ya mwisho kinaweza kuleta mabadiliko katika upepo wa siasa za Kenya kwa kambi hizi mbili. Kwa upande wako wakili Oloo, unaona kuna kambi inayoathirika kati ya Odinga na ya Ruto baada ya maamuzi haya ya BBI? Wakili Oloo, unanipata?
Mbili na kupata.
Ndio.
Ukweli uliopo ni kwamba kambi hizi zote mbili zingeweza kunufaika na masuala haya ya BBI.
Ndio, endelea.
BBI ilikuwa inasema nini? Panua nafasi za uongozi, leta nafasi zingine ambazo zinaweza kupeanwa kwa upande wa executive, kwa upande wa usimamizi wa serikali, ongezea mapato ama hela ambazo zinatumika kwenye ugatuzi na mambo mengine kama hayo. Ukweli ni kwamba pande zote mbili zingependa sana baadhi ya mapendekezo yaliyokuwepo. Swala lilopo hapa ni kwamba wanaopinga wana sababu yoyote? Sidhani wana sababu yoyote, ila tu kuwa ni wapinzani. Pili, waliokuwa wanazungumzia swala hili walikuwa na nia mbaya. Sidhani walikuwa na nia mbaya. Nia yao ilikuwa ni kwamba waweze kupanua serikali na waweze kupanua nafasi hivi kwamba wengi waweze kujihisi wamo ndani ya serikali. Kwa hivyo nia hiyo sio mbaya. Kwa hivyo kusema kwamba walikosea kikatiba ni jambo ambalo ni la kisheria, sio jambo ambalo lilikuwa la uhaini ama la kutovu wa nidhamu. Hawakunuia kuvunja sheria, wala hawakunuia kuvunja katiba, walidhani walikuwa sawa. Kwa hivyo baada ya hapo, kama kungekuwa na lingine lingesemekana. La muhimu hapa ni kwamba baadhi ya mapendekezo hayo yanakubalika pande zote mbili, na sio jambo ambalo ni geni, ni jambo ambalo labda hata ukiangazia kwa sasa mpangilio wa siasa uliopo kati ya Azimio na Kenya Kwanza na wengine wanapojipanga, wanajipanga wakielewa kwamba wanahitaji kuja pamoja, jinsi BBI ilivyokuwa inazungumzia hivi kwamba wakipata waweze kugawana, sio tu kwamba wawili wakipata wakimbie na kila kitu. Asante.
Sawa sawa, nitarejea tena kwako. Nikusikie Dr. Wanyama, mtazamo wako wa kiuchambuzi katika hili. Unaona kuna upande ambao unaenda kudhurika kwa maamuzi haya ya mahakama, kwa sababu swala la BBI ni kati ya vitu ambavyo vimekuwa kwenye vinywa vya wanasiasa kwenye kampeni za mwaka huu?
Swala ambalo ndugu Oloo amelizungumzia ni kweli kabisa kwamba kuna vipengele fulani ambavyo wote pande zote mbili, Kenya Kwanza au Azimio, wameweza kufaidika, lakini unajua katika siasa sasa huwa ni kujaribu kupinga ni nani ambaye analipa swala hili la BBI msukumo zaidi, na ikiwa atausukuma na uweze kupitishwa, nani ataweza kufaidika kisiasa? Mtazamo huwa ni kwamba nani ndiye anayesukuma, nani ndiye amependekeza swala fulani. Na katika kupinga, unapopinga na kuweza kufaulu ni kama unamwondolea alama yule ambaye alikuwa akiunga mkono. Kwa hivyo kisiasa tunaona kwamba wale waliokuwa na msukumo mkubwa wa BBI, wale waliokuwa karibu sana na BBI, kwa njia moja au nyingine huenda wakawa wamedhurika, kwa sababu sasa sera zao ambazo walitaka kuziuza kupitia BBI sasa hazipo tena. Kwa hivyo kisiasa ni kwamba ule upande ambao ulikuwa ukipinga sasa ni hali moja, njia moja au nyingine ya kujipiga kifua, yani kujigamba, kwa sababu sasa BBI haipo tena. Kwa hivyo ule upande ambao ulikuwa unapigia debe BBI kidogo unadhurika kisiasa, unadhurika kwa sababu ajenda yao sasa ni kama kidogo imetulizwa, imepunguzwa. Zile harakati zote, mchakato mzima umeweza kufanya nini? Umetulizwa. Na kama vilivyo hapa Kenya ni kwamba rege haipo tena. Kwa hivyo upande ule wa Daktari Ruto nao unajigamba, unaona kwamba umeweza kufaulu pakubwa kwa sababu sasa rege haipo tena. Kwa hivyo kisiasa ni kupimana nguvu, kisiasa ni kupimana ratili, kisiasa ni kupimana nguvu.
Sawa sawa, niwashukuru wote kwa pamoja na tuende katika mapumziko mafupi kabla ya kurejea kumalizia awamu ya mwisho ya kipindi hiki cha Chekeche. Tafadhali mtazamaji usiondoke, tupo hapa tukiangalia mwenendo wa siasa za Kenya na upepo jinsi unavyoenda baada ya maamuzi yaliyofanyika na mahakama ya juu kwamba ule mchakato wa marekebisho ya katiba kwa maarufu jina la BBI haukuwa halali, na hivyo siasa zinaendelea na bado BBI ipo kwenye kinywa cha wagombea wa nafasi za urais nchini Kenya. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunao wageni wetu wawili ambao ni wakili Martin Oloo, yeye ni mchambuzi wa siasa, lakini tunaye Dr. Brian Wanyama, naye pia ni mchambuzi wa siasa akiwa pia ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii kule Bungoma, tukiangalia mwenendo wa siasa za Kenya na mambo mbalimbali yanayojiri. Kwa wakati huu nianzie kwako Dr. Wanyama. Moja ya vitu ambavyo pia ni vya mvuto katika siasa za Kenya kwa hivi sasa ni swala la mchakato wa uteuzi wa wagombea wenza, kwa maana ambao watakuwa wanamsaidia atakayeshinda urais yule atakayekuwa naibu rais. Hili nalo linaonekana linaleta msisimuko na joto la aina yake huko nchini Kenya. Unatazama vipi kwa kuangalia karata ambavyo zinachangwa na kila kambi ili kupata mgombea mwenza?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji kwamba katika uchaguzi wowote timu wanajipanga. Upande wa Azimio, upande wa Kenya Kwanza, kiongozi vinara tayari wanajulikana. Kwa hivyo jambo ambalo sasa litakuja kuinua hesabu ama kuongeza kura ni jinsi gani ambavyo wataweza kuchagua mgombea mwenza. Kwa hivyo upande wowote unapochagua, unapoangazia mchagua mwenza, lazima waweze kuangazia mwanzo kabisa ni kura ngapi ambazo ataweza kuzileta katika kikapu na anatoka maeneo gani. Kwa hivyo uamuzi huu, ikiwa ni Daktari Ruto, atajaribu kuangazia pale Kenya, hasa zaidi mkoa wa Kati au pengine Nairobi, mahali ambapo kuna kura nyingi sana.
Akipata mgombea mwenza kutoka kule, basi ataweza kumzolea kura zaidi kutoka sehemu hiyo. Upande wake Raila Odinga vile vile ataangazia upande huo huo huo, yeye anatoka mkoa wa Nyanza. Kwa hivyo anaweza kupata mgombea mwenza kutoka pengine Bonde la Ufa, lakini Bonde la Ufa kule kuna Daktari Ruto. Yeye pia ataangazia pakubwa kule Central Province, kwa sababu wapigaji kura ni zaidi ya milioni 3. Na akipata mgombea mwenza kutoka kule atajaribu kuvuta kura nyingi zaidi katika kikapu chake. Fauka ya hayo ni kwamba baada ya kuweza kumchagua mgombezi mwenza, kuna zile nafasi zingine ambazo lazima kila kinara aweze kuwapa vinara kutoka mikoa mbalimbali. Kwa mfano Nairobi, kwa mfano Rift Valley, kwa mfano Nyanza au Pwani. Lazima aweze kuagiza pengine ile wizara moja kama wizara iliyo na nguvu zaidi, wizara ya Interior, ataweza kuwapatia mkoa fulani, pengine wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ataweza kupatia mkoa fulani, na wizara ya fedha ataweza kupatia mkoa fulani. Hivyo hivyo anapopanga timu. Kwa hivyo kinara yote anapopanga timu anaangazia pakubwa ni kura ngapi ambazo yule mchaguzi mwenza, mgombezi mwenza atazileta katika kikapu.
Kwa kuangalia kambi zote mbili, wa upande wa William Ruto na upande wa Raila Odinga, unadhani ni majina gani ambayo yanaweza yakachomoza katika kuwapata wagombea wenza kulingana na namna ambavyo karata zinachangwa kwa kuangalia hayo maeneo?
Majina sitakuwa mwepesi sana kutaja majina, lakini Daktari William Ruto kwa sababu yeye mwenyewe anatoka Ubondo wa Ufa na Ubondo wa Ufa huu ni jirani wa mkoa wa Magharibi na Nyanza, atafaidika zaidi ikiwa ataweza kupata mgombezi mwenza kutoka Nairobi ama kutoka Central Province. Kwa upande wake Raila Odinga, yeye anatoka mkoa wa Nyanza. Kwa hivyo lazima pia aweze kuangazia Kenya nzima, aangazie Kenya nzima, aweze kuangalia Nairobi, sehemu ya Nairobi na sehemu ya mkoa wa Kati.
Sawa sawa.
Ili anapopata mgombezi mwenza kutoka kule anaweza kumsaidia kupata kura nyingi zaidi.
Sawa, nitakuja tena kwako. Wakili Olo, wewe kwa mtazamo wako unafikiri ni majina gani ambayo unaweza ukaona kwa jinsi siasa zinavyoenda na kambi zote zinavyochanga karata zake yanaweza akachomoza kwa upande wa Ruto na kwa Raila Odinga?
Kwanza kabisa nichangie suala hili kwa kusema hivi. Msimamo wangu kidogo ni tofauti kwa sababu tayari ukiangalia Azimio tayari inaleta mkoa wa Kati, inaleta mkoa wa Mashariki, inaleta watu wa Pwani, watu wa Magharibi na watu wa Nyanza. Kwa hivyo tayari watu hao wamo ndani ya kongamano hilo la ODM, I mean la Azimio.
Ndio.
Ruto naye pia tayari ana viongozi kama sasa vile Wetangula, Moses, Musalia Mudavadi, na sasa saizi amempata Justin Muturi ambaye ni spika wa bunge. Kwa hivyo tayari kuna mipangilio ambayo tayari ishafanyika. Sidhani mgombea mwenza ataleta kura zote katika kikapu, lakini atachangia tu kuweza kushikilia coalition hizi ambazo zipo tayari hivi kwamba ziweze kupiga hatua. Yeye naibu wa rais Ruto ana kibarua kikubwa. Asipomleta mgombea mwenza kutoka Mlima Kati, sehemu ya mlimani hapa, atakuwa na shida kwa sababu wengi watamtoroka yeye. Yeye Raila hana sababu ya kujilazimisha kumleta mgombea mwenza kutoka sehemu ya kati kwa sababu tayari Uhuru yupo pale, tayari wengi tu na Jubilee na wengine wako ndani ya kongamano hilo, ndani ya siasa zake. La muhimu hapa litakuwa ni siasa za jinsia. Kwa hivyo kuna sababu kubwa ya kufikiria labda kunawezekana Azimio ikamtafuta mama. Kuna mazungumzo kuhusu Karua na kuna wengine hapo ambao wametajwa. Na yeye akichaguliwa hatachaguliwa kwa sababu anatoka mkoa wa Kati, atakuja kwa sababu anakuja kwa tikiti ya kina dada. Na kwa hivyo kuna mengi tu ambayo yanaweza kufanyika katika wakati huu. Majina yamezungumziwa kama vile ya Peter Kenneth, majina mengine yamezungumziwa kama sasa ya Martha Karua, mengine yamezungumziwa kama kwa Ukambani Kalonzo na wengine. Kwa hivyo kwa sasa nafikiri ni mazungumzo tu, kwa sababu tayari Kalonzo yumo, ashaweka sahihi na tayari watu wake wamo ndani. Kwa hivyo swala hili la mgombea mwenza litakuwa la kuchangia tu, sio lazima liwe la uzito sana. Kwa hivyo mimi naona ni kama Yeyote anaweza kuwa, hata mimi labda naweza kuombwa nikawa nisije na watu, lakini nikawa sasa naleta labda swala lingine.
Lakini kwa jinsi ambavyo unaona siasa zinavyoenda, Wakili Oloo, unadhani kuna nafasi ya kuingia ushindani wa kutafuta turufu ya mwanamke kwenye siasa za uchaguzi wa mwaka huu?
Naam. Kuna kitu pale, kuna vijana, kuna kina dada na kuna mambo ya wale wanaosemekana wako marginalized, kama vile watu ambao wanaishi na
Wenye ulemavu.
ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa hivyo kuna sababu ya kufikiria labda kitakachokuwa cha maana sana ni kutafuta nje ya watu wa kawaida ama mambo ya kawaida, ukimtafuta mgombea mwenza, sio kwenda kusema tunataka kabila fulani ama tunataka nini. Watajaribu kutafuta visababu vingine, wasema labda kwa vile Raila ni mzee sana tunataka kijana, kwa sababu Ruto ni kijana sana tunataka mzee. Kuna mengi tu ambayo yanaweza kuzungumziwa ambayo kwa kweli italeta changamoto.
Sasa Dr. Wanyama, kiuchambuzi kwa namna ambavyo kampeni hazijaanza rasmi, tunajua ni mwezi wa 5, lakini joto la kisiasa tayari liko juu hapo Kenya. Jinsi hali unavyoona kwa sasa hivi tunavyozungumza, mwezi huu wa Aprili, unadhani kwa mwaka huu Kenya inatarajia kuwa na siasa za namna gani kwenye kampeni zitakapokuwa zimeanza rasmi?
Ni kweli kwamba kampeni zimeanza na la mno hapa ni kuuza sera. Mwanzo kabisa lazima vinara hawa waweze kuuza sera zao vizuri. Kenya Kwanza iuze sera zake na Azimio pia iweze kuuza sera zake. Pili ni kwamba kampeni hizi zimeanza chini kwa chini mapema sana, na kumekuwepo na cheche za maneno, kiwango ambacho hata taasisi inayosimamia na National Cohesion, maridhiano kidogo imeweza kuanza mapema mapema kujaribu kupunguza joto. Joto limekuwa juu sana, na nafikiri kwamba kwa sababu naibu wa rais Daktari Ruto hakuwa na kazi nyingi sana afisini, amekuwa akitembea sana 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 hapa Kenya.
Ndio.
Raila Odinga yeye pia naye ameondoka. Kwa hivyo la mno hapa ni kwamba kwa sababu tunasema stakes ziko juu, tunaona ya kwamba bila shaka kampeni zitainuliwa, zitakuwa juu na kila mtu atajaribu kuuza sera zake, lakini la muhimu ni kwamba lugha ile chafu, lugha ya matusi, lugha ya heshima iweze kutumika. National Cohesion imeweza kuchukua ni hatua nzuri sana, ili katika mchakato mzima basi kila
Na Dr. Wanyama, mawasiliano yanaleta tabu kidogo. Kwa wakati hebu tusikie mtazamo wako Wakili Oloo, jinsi ambavyo joto la siasa linavyoendelea hivi sasa. Natarajia Kenya itakuwa na kampeni za namna gani msimu huu? Maana tayari tumeona kuna chembe chembe hapa na pale. Juzi tumesikia Raila Odinga kuna sehemu alienda akakutana na mashambulizi ya mawe.
Ukweli ni kwamba siasa hizi zina joto. Zina joto kwa sababu kwake naibu wa rais Ruto ni kufa kupona. Kwake Raila Odinga ni risasi yake ya mwisho, kwa sababu ni mara hii tu ambapo ameweza kuleta viongozi wengi kwa upande wake. Kwa hivyo ni lazima aweze kupata kiti hichi kwake, kwa sababu baada ya hapo hatakuwa na la kwake. Naye Ruto ni kifua anakigonga na anawasha joto na anarusha cheche la maneno alivyosema mwenzangu, na kidogo pia anachangia ukosefu wa nidhamu na heshima katika siasa hizi, kwa sababu siasa sio uadui, ni kupingana kimawazo, sio lazima tutofautiane kwa jinsi hiyo. Lakini katika historia yetu tumekuwa na vita wakati wa siasa, tumekuwa na kidogo ukosefu wa amani wakati wa siasa, na ni jambo ambalo hatuwezi kuogopa, tuwezi kulipuuzia tu. Lazima tuseme ya kwamba kuna wakati wa kufikiria kwamba nchi itabaki baada ya kura, na tuweze kuwa wananchi, tuweze kujileta pamoja, ukabila tuweke chini, tupunguze uhasama, tupunguze siasa kali, hivi kwamba tuweze kuheshimiana. Kwa hivyo ni jambo ambalo litakuwa la kuzungumziwa, la kusukumwa katika kila pembe za nchi, hivi kwamba nchi isije ikapata joto eti kwa sababu ya siasa.
Sawa, nikushukuru sana wakili Martin Oloo, mchambuzi wetu wa siasa ambao umezungumza nasi ukiwa Nairobi, Kenya. Asante sana.
Nashukuru pia kwa kunialika na niwatakie siku njema.
Shukrani sana. Lakini pia tukushukuru Dr. Brian Wanyama ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii Bungoma, na umetuchambulia vizuri pia kwenye mjadala huu. Asante sana.
Karibu.
Naam, shukrani sana. Basi niwashukuru pia wote ambao umetufuatilia katika kipindi hiki cha wakati huu tukiangalia siasa za Kenya na mambo mengi yanayojitokeza ikiwemo mchakato ule wa marekebisho ya katiba BBI, lakini joto la siasa lilivyo hivi sasa kuelekea kuanza kwa kampeni rasmi Mei mwaka huu kabla ya uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Endelea kuitazama UTV, tutakuwa tukikuhabarisha mengi yanayoendelea huko na mengine pia kupitia kipindi hiki cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena wakati mwingine.